Zitafunguliwa. Haleluya! Kila mtu atalipwa sawasawa na vile, sawasawa na matendo yake. Siku hiyo inakuja, atauchukua kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Kama Mungu alikupatia nafasi ukacheza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno. Wengi watalia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watalia. Wengi watasema, Baba, kwa jina lako tulitoa mapepo, kwa jina lako Baba tuliponya magonjwa, kwa jina lako Baba tuliweza kutoa unabii, tuliweza kutabiri kwa jina lako. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno, kwa sababu utasikia sauti ikisema, toka, sikujui. Haleluya. Shikilia nafasi yako mzuri. Mungu anakuja na si mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna giza ambayo shetani hutuweka ndani, tunakosa kufunguka macho ya kwamba sisi ni wapita njia. Tunajiona ya kwamba tuko miaka nenda miaka rudi. Hata wengine tunatembea na vifo mwilini. Ile nafasi Mungu amekupatia tu, Mungu amekupatia nafasi ya kwenda mbele zake na kutubu na kumtafuta kwa haki na kweli, lakini unapata siku ya Jumapili hauna nafasi ya kwenda katika nyumba yake uweze kumwabudu. Kuna wale tayari wanatembea na vifo mwilini. Kuna wale wanatembea na magonjwa ya ukimwi, wengine magonjwa yashaanza ndani yao na wajui. Kuna ule tulikuwa naye hapa, alikuwa anatembea na kifo, lakini hakukuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na shida ya maini. Mungu amekupatia nafasi wakati huu, angalau mpatie tu nafasi yake. Siku ya Jumapili, pata siku, enda kanisani, abudu Mungu pamoja na wengine. Haujihurumii, shetani ameweka giza ndani yako, wewe unaona utaishi milele na milele. Siku hiyo inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku Unaweza kuwa umebakisha miaka 20 uone hiyo siku iko mbali. Ni juzi tu, labda ulikuwa uko shule, ulikuwa hauna mtoto. Sasa una mtoto wa miaka ngapi? Ni juzi tu. Ni juzi tu ukikimbia kimbia kwa nyumba ya mama yako na baba yako, ukiita baba, mama, huyu amenichapa, saa hii uko wapi? Ni juzi tu, miaka inasonga. Jifunze kupeana maisha yako kwa Mungu. Jifunze kujua ya kwamba kila siku, every day is a gift from God. Hiyo ni kitu ambayo unastahili uweze kujua, uweze kugundua. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukishukuru. Sisi wanadamu tumejaa malalamishi kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Hatujihurumii. Mungu anatuhurumia, lakini sisi wenyewe hatujihurumii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hiyo siku ya Jumapili ipeane kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kuna wakati unapata hauna kazi, hauna chochote, yani uko chini kabisa. Hiyo ndio wakati ambayo unakimbilia Mungu masaa yote, masiku zote, wiki yote. Lakini wakati Mungu amekufungulia kamlango kadogo hivi, unaona sasa hiyo ndio wakati wako wa kutoka kazi ukae kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukae kwa nyumba ama ufue manguo, ama kuna kipindi ya saa 12 unafuatilia Maria de Clara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa 12 uko na kipindi, alafu saa 2 usiku uko na kipindi. Siku hiyo inaku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umechukua Mungu ukamweka kwa mfuko gani? Sijui kwa nini nasikia huzuni hivi. Mungu umemchukua ukamweka kwa mfuko gani? Ama umemweka kwa soli ya kiatu? Ama umemweka kwa socks? Mungu umemchukua ukamweka wapi? Mungu aliyekupea hiyo pumzi ambayo unaipumua, uko na uhai kwa sababu yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Umemchukua ukamweka position gani? Ni wapi hapa umeweka Mungu? Ni nini umetangulisha mbele? Ni nini umetangulisha mbele? Ni nini umeweka mbele? Ni pesa umeweka mbele? Ni nini umeweka mbele? Na Mungu umemuweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia siku ya leo, jaribu chukua Mungu akuwe mstari wa kwanza kuliko kila kitu, kuliko mtoto, kuliko mume, kuliko mke, kuliko mama, kuliko baba. Wacha Mungu akuwe mstari wa mbele. Biblia inasema ya kwamba yeyote atamwacha baba na mama anifuate, huyo ndiye ananistahili. Yeyote atawacha mtoto aweze kunifuata, huyo ndiye ananistahili. Wacha kila kitu nyuma, weka Mungu mbele, uweze kustahili mbele zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni kabiashara umefungua, kabiashara ka ujinga. Haleluya. Umeweka hapo. Siku ya Jumapili unasema wacha nifungue hii kabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako umemchukua, umemweka huko kwa socks. Na huyu Mungu anaweza akaguza ile biashara, ikuwe hata masupermarket, ikuwe ni biashara ya kwenda kununua vitu Dubai, ukileta Kenya, lakini kwa sababu hauoni, kwa sababu umefumbwa macho, kwa sababu hauelewi Mungu ni nani, umemchukua na kumweka kwa socks. Haleluya. Na ukaweka mambo zako mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Ya Mungu haukosi. Mungu amekufungulia kamlango kadogo, lakini kwa nyumba ya Mungu haukosi. Bwana Yesu asifiwe. Usichukue Mungu ukamweka kwa socks, kwa sababu kile alichopeana tena anaweza kukichukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huinua toka mavumbini na kupandisha mpaka juu. Haleluya. Na tena yeye hutoa juu mpaka chini. Yeye huua tena akaweka hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo mambo ya dunia yasikubabaishe. Weka Mungu mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ati mtu umefika mahali ati umechoka sasa, ati umechoka hata kuomba, umechoka na Mungu kwa sababu Mungu ati afungui njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio bado hujajua Mungu, na wewe mwenyewe kwanza uko mbali sana na Mungu. Haleluya. Sasa wewe unakaa tu kwa nyumba, unakaa tu kwa nyumba ukiwacha huko Afro Cinema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni stupidity of the highest level. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza umjue Mungu wako. Ni nani huyu ambaye unamwabudu? Kuna ujumbe ambaye niliweza kutembea nayo siku ya Wednesday, siku ya Friday, wakati Musa alikuwa anachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kuona kichaka ikiwaka moto, na hii kichaka ilikuwa inawaka moto, na kulingana na vile ilikuwa inawaka, hakuna hata kijani ilikuwa inachomeka. Akashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akakaribia aone ni nini hii, mbona hii ni kitu ya kushangaza. Alipokaribia, kwa sababu alifika mahali kuna uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu ikanena kwa hiyo kichaka, ikasema, vua viatu, maana mahali unapakanyaga ni mahali patakatifu. Haleluya. Kuna kitu swali niliuliza watu siku ya Wednesday, nikauliza, wakati umeingia katika nyumba ya Mungu siku ya leo, una feel aje kwa roho? Kuna kauoga kamekuingia, kuna kauoga kamekuingia, ukafeel umeingia mahali penye pako holy na unastahili kubehave vizuri juu uko mahali penye pako holy, ama vile umeingia kwa nyumba ya Mungu umesikia ni kama uko soko fulani yenye inauza uji na chai. Haleluya. Na nikawaambia dakika hii, angalia mioyo yenu. Kama unasikia umeingia kwa soko fulani yenye inauza uji na chai, uwepo ya Mungu iko mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inastahili ukiingia mahali kama hapa, kitu ya kwanza, kuna kitu inastahili ipite ndani yako. Mahali hapa penye nimekanyaga ni mahali patakatifu. Sifai hata kugusana na mwenzangu nimwongeleshe ama nianze masengenyo hapa hapa kwa kanisa. Wakati unaona hiyo kitu inakufanyikia, jua wewe mwenyewe uko mbali na Mungu. Hiyo ni mtihani ambao nilipitisha tu na kila mtu aliweza kujijua ako wapi. Haleluya. Wakati Yakobo aliweza kupokea baraka ya ndugu yake, akikimbia kwenda ujombani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali alifika, kwa sababu ya kuchoka akajiekelea kidogo akalala.
Alipolala aliona ngazi kwa maono, ngazi imetoka mbinguni kutoka juu mpaka chini, na ile ngazi aliweza kuona kuna malaika walikuwa wanapanda wakishuka, malaika walikuwa wanapanda wengine wakishuka. Akaamuka akasema, mahali hapa ni mahali patakatifu, na hapa mahali kutawekwa madhabahu. Mahali popote kuna madhabahu ya Mungu, malaika wanapanda na wanashuka. Je, ukiingia kwa nyumba ya Mungu, ndani yako una feel umeingia mahali patakatifu, ama unaona ni soko ya mitumba? Nini unahisi ndani yako? Kulingana vile unahisi, hivyo ndivyo uko mbali na Mungu. Lakini kama huwa unahisi umefika mahali ambapo ni patakatifu, uko mahali sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hauyuko mbali na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na vile Mungu anakuja kwako, kulingana na vile wewe mwenyewe umembeba. Haleluya. Ukimchukua kwa udogo, atakuja kwa udogo, lakini ukimchukua kwa ukubwa, naye atakuja kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu watu wengi hawajagundua hiyo siri, ni kwa sababu bado wanaishi ndani ya umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo badilika. Kwanza angalia moyo wako. Ukiingia katika kanisa, jitakase pale. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba kanisa ni mahali popote pale pa kuingia. Haleluya. Unapata tu siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Sunday kuamkia Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa uweze kujitayarisha uende church. Umepiga mjulu round 3. Haleluya. Umeipiga kuipiga ngapi? 3. Bwana Yesu asifiwe. Kweli wewe unajua mahali unaenda ni mahali holy kweli? Juu kama unajua mahali unaenda ni mahali holy, hauwezi piga hiyo mjulu kuamkia Sunday. Si ndio? Lakini wewe unaipiga tena unaipiga tena unaipiga. Unatoka huko kiuno iko free free. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja hapa kusifu kinyambanyamba hapa katikati, kuharibu hewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ndio iko Mark. Amusikiangi hewa kama imeharibika hapo. Mimi nasikianga Mark. Unafikiria ni kunaona ndio inafanyanga na naruka kidogo. Unaona ndio unarukanga hivi, nikisikia hiyo hewa imeharibika. Narudi, si eti nakuanga nimechoka, ni hewa inakuanga imefanya nini? Imeharibiwa na watu wa kupiga mjolo. 3, kuamkia Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaruka, wanafanya hivi, wanafanya hivi, kumbe wanaachilia zile maovu zenye, wanaachilia zile maovu zenye walikuwa wanafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kuwa na woga, kuwa na woga, kuwa na woga na mahali penye unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na woga mahali penye unaenda. Ukisikia kama hiyo hamu imekuja sana, hiyo kuamkia hiyo Sunday, ongelesha hiyo stakabadhi. Haleluya. Iambie wewe ni Mungu alikuweka hapa, tulia, Monday inaku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Mbali na ukiiongelesha, wanasema ulimi iko na power. Na utaona imefanya nini? Imeanza kutulia, imeanza kutulia, imeanza kutulia. Mawazo yako imeanza kuletwa church. Ukaanza kuona mavitambaa, uwepo ya Mungu ikaanza kuingia kwa mawazo yako, huko kukazima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itafanyika hivyo mpaka kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu aliambia Musa, vua viatu, mahali unakanyanga ni mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, ukikuja kanisani huwa unavua hizo viatu? Si kuvua hizi viatu zako za 200 hapa kona. Tunasema kuvua viatu za kiroho. Haleluya. Jua umeingia mahali patakatifu, jitakase, osha mkono, fanya nini? Ingia. Haleluya. Na utaona Mungu akikutetea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule nabii mgeni mwenye alikuja hapa siku ya Sunday. Wakati alikuja tu akakaribia kwa hii madhabahu, mara moja connection yake na Mungu ikaingia mara moja, kwa sababu alikuwa amefika mahali ambapo patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Yesu alikuwa miongoni mwa watu, wakati wa mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke aliweza kujipenyeza, akaweza kuguza pindo la Yesu. Yesu akasema, ni nani ameniguza? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa tuko wengi hapa wenye tumekuguza. Akasema hapana, kuna mtu ameniguza, kuna nguvu zimenitoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati wewe unakaribia hapa, unakaribia, huyo nabii alipokaribia hapa, laini ilishuka kwa sababu aliweza kupata hiyo uwepo ya Mungu mara moja, na laini ikashuka, akaweza kuhudumiana. Haleluya. Ama mnafikiria alikuwa naimba zake? Alijuaje mambo ya Pastor Hilda? Alijuaje Pastor Hilda ako na watoto watatu? Na mmoja ni msumbufu na ni Ivan. Ivan hata ameiuma mudei. Mudei sisi umeiumwa na Ivan. Lakini siku hizi nasikia kalitulia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu akoseangi. Mungu huwa akosei. Haleluya. Hata kuna siku nyingine Pastor Hilda alilia akiniambia, Bishop, ama nitolee huyu Ivan dhabihu kwa sababu ni msumbufu. Na huyo nabii tuchawahi muona, hatumjui, lakini alimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu nabii alijuaje Pastor Luke wako group moja na Collins? Bwana Yesu asifiwe. Alijuaje wako group moja na Collins kwa kikao moja ya shamba? Haleluya. Kwa sababu alifika hapa akasikia ile uwepo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mara moja ujumbe mara moja ikashuka. Alikaribia mahali kuna kichaka inawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna nguvu za Mungu. Haleluya. Lakini naweza pata kuna wale wenye wako karibu na mimi wasikiangi hiyo nguvu. Kwa sababu gani? Kuzoea. Bwana Yesu asifiwe. Kuzoea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa unajua ni nini unakuja kwa kanisa, utapokea. Vile umebeba Mungu, hivyo ndiye atakuja. Ukimbeba kwa ukubwa, hivyo ndiye atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na watatu haraka sana wa ndoto.
Kunayo wa kwanza.